Tumekusanyika kwa nyumba ya Bwana siku ya leo, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni KPI ya kwanza mwaka huu wa 2026, mwambie yule ambao unakaa karibu naye Happy New Year. Msalimu tafadhali na kumwambia Happy New Year. Basi leo nataka kuanza kwa kusema jambo hili. Kila mwanafunzi wa Wiltam Academy ni wa kipekee. Kila mmoja wenu ni wa kipekee. Yaani kwa Kiingereza, every one of you is special. Yaani wewe ni wa kipekee. Na leo nataka kueleza hadithi kwa Biblia kuhusu mwanafunzi wa kipekee. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 na mstari wa kwanza mpaka 10. Kulikuwa na mwanafunzi mdogo kama wa Wiltam Academy. Jina lake aliitwa Samueli. Mama yake alikuwa anaitwa Hana. Baba yake aliitwa Elkana. Huyu mwanafunzi alipelekwa kwa hekalu, pahali ambapo nyumba ya Bwana ilikuwa, na mtumishi ambaye alikuwa anakaa pale aliitwa Eli. Yeye alikuwa anakaa pale. Siku moja akilala. Wakati mtu analala anasikia chochote kweli? Wakati unalala unasikianga chochote? Basi siku moja akilala usiku kwa chumba chake kama mtoto mdogo, kando kulikuwa na chumba ya mtumishi anaitwa Eli. Akasikia sauti ikisema, Samueli, Samueli. Yeye akashtuka, usingizi ikapotea. Akafikiri nani anamuita? Akafikiri ni Eli anamuita. Akakimbia mpaka kwa chumba cha Eli ambaye alikuwa kama mwalimu wake. Akabisha na akamuuliza, Eli, mbona umeniamsha? Eli akasema, sijakuamsha, rudi ulale. Aliporudi kulala, karibu usingizi na kuanga tamu ama sio tamu? Basi usingizi ilikuwa inamshika kidogo, akasikia sauti tena, Samueli, Samueli, Samueli. Akaamka kutoka kwa usingizi mara ya pili, akarudi kwa Eli, akamwambia, Eli, umeniita tena? Akamwambia, kijana wangu, sijakuita, rudi ukalale. Akarudi kulala. Usingizi karibu imshike ikuwe mzito, akasikia sauti mara ya tatu, Samueli, Samueli, Samueli. Na yeye akashtuka, akakimbia kwa Eli, akamuuliza, Eli, je, umeniita? Na Eli akatambua ni Mungu ndio alikuwa akimuita. Akamwambia, ukifika pale usikie sauti tena, ukisikia sauti tena mwambie Bwana, ni Mungu ndio anakuita. Bwana, niko hapa, sema na mtumishi wako. Mungu akaongea na Eli na Samueli, akamwambia kuhusu hukumu ambayo itamfuata Eli na watoto wake, kwa sababu walikuwa wamekosa kutii sauti ya Bwana. Na Samueli akatii ingawa aliogopa. Leo nataka tujifunze mambo matatu kama watoto wa Wiltam Academy. Jambo la kwanza, sisi ni wa maana. We are special, kwa sababu Mungu anaongea na watoto wadogo. Hata anaongea na watoto wa Wiltam kila pastoral program ya Ijumaa. Sisi ni wa maana kwa sababu Mungu anaongea na kila mtoto. Anaongea na wewe na ako tayari kuongea. Wakati mwingine watu wanasema hatutaongea na watoto, waende kando.
Lakini Mungu anatupenda sisi, ni wa maana, anaongea na watoto wadogo. Na ataongeaje na watoto wadogo? Kitu cha kwanza ataongea nasi kupitia kwa walimu. Sema walimu. Mungu anaongea na watoto kupitia kwa walimu. Kitu cha pili, Mungu anaongea na sisi kupitia kwa wazazi. Sema wazazi. Kwa Kiingereza wazazi wanaitwaje? Parents. Tujipigie wote makofi. Mungu anaongea nasi kupitia kwa walimu, kupitia kwa wazazi na hata kupitia kwa mchungaji. Hata leo Mungu anataka kuongea na wewe. Uko tayari kusikia ama uko tayari? Ni vizuri ujue Mungu ako tayari kuongea na watoto wadogo. Yesu Kristo akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, ufalme wa Mungu ni wao. Wanafunzi walitaka kufukuza watoto, lakini Yesu akasema, wacha watoto waje kwangu. Jambo la pili ambayo nataka kuambia, watoto ni special wakati wanasikia sauti ya Mungu. Ninaomba Mungu akusaidie leo usikie sauti ya Mungu. Kuko na sauti nyingi. Kuko na sauti ya marafiki, ukweli ama uongo? Kuna marafiki wanakuambia piga kelele. Kuna marafiki wanaweza sema chokoza mwingine. Kuna marafiki wanaweza sema danganya. Ukisikia sauti ya marafiki utapotea. Lakini Samueli, nashukuru Mungu kwa sababu alisikia sauti ya Mungu. Hata leo ninaomba usikie sauti ya Mungu. Usisikie sauti nyingi, sauti ya marafiki wabaya. Sikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Wangapi wanasema watasikia sauti ya Mungu? Beba mkono juu. Mungu anaongea na watoto na mkisikia sauti yake anasema kitu cha kwanza, tii. Kitu cha pili, usiseme uongo. Kitu cha tatu, tii wazazi na walimu. Si Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia sauti. Wanafunzi wa kipekee ni wale ambao wanasikia. Na jambo la mwisho, wanafunzi wa kipekee wanatii. Ninaomba Mungu akusaidie utii walimu. Tukimalizia tunasema Mungu wa amani awabariki. Tukumbuke vitu vitatu nimefunza leo. Mwanafunzi wa kipekee anafanya vitu vitatu. Ya kwanza anafanya nini? Nani atabeba mkono anijibu? Anatii. Jambo la pili ambaye anafanya, nani atanijibu? Wa kwanza amesema anatii. Jambo la pili, hadanganyi. Jambo la tatu, asiibe. Kitu kingine ambaye mwanafunzi anafanya, asiibe vitu za mtu. Pigie makofi. Kitu kingine, nimesema kitu cha hadi asipigane, hadi asiwekeleane kofi. Inaonekana kuna wengine wanawekeleana kofi. Huyo ni mtoto ambaye si wa kipekee. Haya, tupatie wawili nafasi ndio nimalizie. Haya ni asichune mwingine. Kuna wengine wanachunana. Wacha niende hapa nyuma. Anasikia sauti ya Mungu. Mwanafunzi wa kipekee kama Wiltam Academy, kitu cha kwanza, yeye anasikia sauti ya Mungu. Kitu cha pili, anajua ati asitusiane. Asanteni wanafunzi, nyinyi.
Wanafunzi wazuri sana. Basi wiki kesho Mungu akitusaidia tutaendelea kutokea hapo. Wangapi watataka kukuja PPI? Beba mkono juu wiki kesho. Munakuja haraka, munakaa kwa mpango na munasikia, si ndio? Na ukiona yule mwenye anataka kupiga kelele unamwambia, lakini nyinyi hamjapiga kelele, watoto wazuri sana. Mjue ya kwamba nyinyi ni wa maana kwa sababu Mungu atazungumza nasi. Na nimesema anazungumza nasi kupitia kwa nani? Kwa walimu. Kwa hivyo mkienda darasa msikie walimu. Mkifika nyumbani anazungumza nasi kupitia kwa nani? Wazazi. Mkifika nyumbani msikie wazazi. Na Jumapili anazungumza nasi kupitia kwa nani? Wachungaji na lay readers na wengine. Mungu wa amani awabariki. Nataka kuombea kila mmoja wetu. Tutasimama pahali ambapo tuko na tutulie mbele za Bwana, alafu tutaomba, alafu tukishaomba nitaruhusu mwalimu atuelekeze. Basi tunataka tuombe. Okay. Basi kabla hatujamaliza kuomba, tutapokea matoleo yetu ya sadaka kwa wale ambao watakuwa nayo.